Hapa ulipo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Tumefika hapa timu ya Mpenja TV kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea mfululizo wa tukio la klabu ya Young Africans wakiwasili kutokea pale Mauritania ambapo walikwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Hilal na wakipata ushindi wa bao 1-0, bao pekee likifungwa na nyota Stephane Aziz Ki akiweka msumari huo na wananchi kuondoka na ushindi wa bao 1-0, wakisogeza yale matumaini ya kwenda hatua ya robo fainali licha ya kusalia na mchezo mmoja ambao watakuja kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya MC Alger siku ya Jumamosi tarehe 18. Langu jina ni Latifa Arafi, nyuma ya kamera ni Miaudi Poison Kani. Mpenja TV tunazungumza mchezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Kwa buku una beti mechi tatu na unaondoka na maokoto yako ya kutosha kuwa wa kwanza kuondoka na maokoto hayo. Lakini pia Rhino Perfume kwa wale ambao unahitaji manukato mazuri, hakikisha unafika Tabata Bima, lakini pia Mwananyamala kwa ajili ya kujipatia manukato hayo. Twende kwa pamoja tukashuhudie ni kwa namna gani wananchi watawasili hapa kutokea Mauritania tayari kwa maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya MC Alger Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. So huyu ni nyota ambaye alifunga bao la ushindi la Stephane Aziz Ki. Uchebe Yanga akiwa anamkabidhi pesa zake hapo.
Toka nje basi njia hii.
Stefan
Unatoa nje, unatoa nje.
huyo ni nyota Stephane Aziz Ki akiwa anawasili hapa kutokea pale Mauritania ambapo alipata ushindi wa bao 1-0 na bao pekee la klabu ya Young Africans likifungwa na Stephane Aziz Ki ambaye anaonekana kuwasili hapa kutokea Mauritania akiwa ni nyota wa kwanza kufika kabla ya nyota wengine kuwasili hapa. Tazama namna ambavyo Stephane Aziz Ki akiwa anakwenda kupanda ndani ya gari lake na hatimaye kuanza safari ya kuelekea nyumbani.
Haya, mpe hela yako nataka.
Uchebe Yanga akiwa anampatia
I appreciate you. I appreciate you. Bro, you are doing fantastic issue. This is fantastic issue. You are a big player. You are a big player. Africa, I believe you. I hope you will do something better than better. Better than me. Better brother. I appreciate you. Take this, you will drink soda. Yeah. Asante.
Hapa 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 hapa, tia maneno hapa hapa. Tia maneno sasa, nataka kutia maneno.
umeridhika sasa,
Yes. Hicho ndio nilichokuwa nataka.
lakini tulisema milioni 50 bwana.
50 milioni muulize amepewa shilingi ngapi? Na bado nyingine nimempa kwenye mwamala. Sawa? Na ndio hicho nilichokuwa nakitaka mimi kwamba kuwa man of the match, kuwa man of the match kwenye wanaume. Hatuzungumzi kwa man of the match ambayo sehemu unashiriki kwenye kundi lenye zero. Sisi hiyo biashara tupo. Hiyo tunasema una division zero. 10 mara 0 ni ngapi? 10 mara 0 ni ngapi? 0 mara 10 ni ngapi? Sasa hizo hesabu za kitoto, njoo tuzungumze klabu bingwa.
Wanaonekana nyota mbalimbali wa klabu ya Young Africans, Khalid Aucho, lakini pia Clatous Chota Chama pamoja na Stefan Kennedy Musonda. Nyota mbalimbali wa klabu ya Yanga wakiwa hapa wakilakiwa kutokea pale Mauritania ambapo walikuwa na mchezo dhidi ya Al Hilal na kupata ushindi wa bao 1-0. Khalid Aucho, Clatous Chota Chama, Kennedy Musonda wanaonekana hapa, lakini pia anaonekana meneja wa klabu ya Young Africans Walter Harrison, lakini pia Prince Mpumelelo Dube anaonekana pia hapa, Prince Mpumelelo Dube, lakini pia nyota mbalimbali Twalibu Msheri, Dickson Job pamoja na nyota wengine ambao wanawasili hapa kutokea kule Mauritania ambapo walikuwa wana mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Hilal na kupata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Al Hilal. Prince Mpumelelo Dube huyo akiwa anapanda katika gari ambalo ni maalum kwa ajili yake safari ya nyumbani. Inaonekana hapa kipa Djigui Diarra, lakini pia Pacome Zouzoua wakiwa kwa pamoja wanawasili hapa kutokea pale Mauritania ambapo walikuwa na mchezo dhidi Al Hilal.
Wanaonekana pia mashabiki mbalimbali wakiwalaki kwa ajili ya kuwapokea. Movich anaonekana hapa, Pacome Zouzoua pamoja na Jigi. Anaonekana pia hapa nyota Nixon Clement Kibabage akiwa anawasili, lakini pia anaonekana mkurugenzi wa ufundi Abdul Hamid Molin akiwa naye anawasili hapa kutokea pale Mauritania walipopata, lakini pia CEO Andrew Mtiungo anashangiliwa hapa kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kuhusiana na mazoezi ya wachezaji, lakini pia utimamu wa mwili kwa wachezaji wa Young Africans. Tazama namna ambavyo mashabiki wa Young Africans waliojitokeza hapa katika uwanja wa ndege wakiwa wanamshangilia kweli kweli. Yote hii ni kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo wanaifurahia kazi ambayo anaifanya. Anaonekana Duke Abuya akiwa anawasili hapa, miongoni mwa nyota wa klabu ya Young Africans ambao pia walisafiri kuelekea pale Mauritania kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Hilal. Duke Abuya yuko hapa akiwa anawasili kutokea pale Mauritania. Wanaonekana hapa pia nyota wa klabu ya Young Africans akiwemo nahodha wa klabu hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia Clement Mzize wakiwa wanawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Bakari Nondo, lakini pia Dennis Nkane anaonekana pia hapa, Shadrack Isaka Boka akiwa anawasili hapa chini ya ulinzi, tayari kabisa kwa ajili ya kufanya maandalizi mengine kwa ajili ya mchezo ufuatao. Hii ni kuwasili kutokea pale Mauritania ambapo walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Al Hilal. Wananchi ni wengi kwelikweli ambao wamejitokeza hapa, vigoma vikiwa vinaendelea kupigwa, wa kushangilia anaendelea kushangilia, wa kucheza ngoma anaendelea kucheza ngoma. Yote hiyo ni kuhakikisha tu hamasa inafanyika kwa ajili ya kuelekea katika mchezo ujao ambao ndio unakwenda kutoa picha ama tafsiri sahihi ya nani anakwenda robo finali kati ya wananchi au MC Alger.
Wait, sir. Hey, sir.
Nimeiwasha.
Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir.
Please, can you stand here?
It's fine. Everything fine, alhamdulillah. But we just have one more game. We have one more game.
Stand here, please, if you don't mind.
Be careful. Careful.
Congratulations. Congratulations, coach. Akiwa na wasili hapa kocha Siramovic kutokea pale Mauritania.
Thank you. Thank you.
Can you say something, coach?
Thank you, thank you.
Thank you, sir.
Thank you. Mungu akubariki. Ndio.